Tuzungumze na Faisal Abdurrahman akiwa Garissa, maanake ametudokezea kwamba kwa hivi sasa shughuli zimetatizika katika mji wa Garissa, kwani kuna maandamano ya waendeshaji bodaboda ambao wanalalamika kuhangaishwa na maafisa wa serikali ya kaunti ya Garissa. Faisal, pengine hali ikoje na patashika hiyo ilianza majira gani?
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Ulivyosema, hali ya hatihati umeshuhudiwa katika mji wa Garissa, katikati mwa mji, barabara kuu inayounganisha Nairobi hadi Wajir. Unavyoona tu nyuma yangu, maafisa wa usalama wanaonekana kuzima gurudumu la taya ambazo ziliweza kuchoma katikati mwa barabara. Wahudumu wa bodaboda na tuktuk wanalalamikia kuwa maafisa wa kaunti ya Garissa almaarufu Ganjo na pamoja na askari wanaweza kuwasumbua na wameshindwa kufanya biashara yao, kwani wanasema wanakushika katikati mwa barabara na kuuliza pesa wakati ambapo labda unabeba mhudumu kumpeleka hospitali au kumsafirisha mhudumu kupeleka mali yote. Nitaweza tu kuzungumza baadhi ya waandamanaji hao, waweze tu utuambie tu majina yako na ni nini hasa kina wakera. Tuambie tu majina yako.
Majina anaitwa Patrick Makemba. Nimeona ugumu wa kanjo na trafiki wanatuzuia barabarani, hata kabla umesimama wanakutafuta njiani wenyewe. Sasa tulikuwa tunaomba mtusaidie wenzangu, kwa hiyo wewe ingia.
Labda tueleze tu majina yako kamili na ni nini inaendelea leo.
Mimi naitwa Abdi Ibrahim na kwa jina ya town najulikana kama Abdi Garo. Mimi ni senior taxi town, na leo ambayo unaona nyuma yetu vile imefanyika, wa kanjo ya Garissa wameamua kushika gari ikiwa kinatembea kwa barabara unaitishwa shilingi 1000. Na mimi mwenyewe gari nimekodisha, natafuta riziki. Saa ngapi nitapata 1000 kupea mwenyewe na ya kupea kanjo. Na polisi ukipita kila kona Garissa, ukipita iko road block ya askari. Kila saa wanakuambia lete shilingi 50, 100. Kama hujapeana haupiti barabara. Sisi kama wa taxi katika tauni hii ya Garissa, kama boda boda, taxi, alto, tuktuk, sisi wote tumeungana leo, tumeona barabara vile umefunga kabisa, lakini kwa saa hii tumeshirikiana na traffic commandant Bwana Wanjala, ametuambia tufungue barabara, tumefungua na tuone usalama unapatikana na haki itendeke kwa wana taxi wote, na tuache kusumbuliwa na county government ya Ali Bunow Korane.
Naam, ni ghadhabu tu na wakazi na waendeshaji wa bodaboda ambao wanaweza kutuambia kuwa wameweza kusumbuliwa na maafisa wa Ganjo pamoja na maafisa wa traffic. Shughuli imetatizika kwa takriban muda wa dakika 40 hivi. Unavyoona tu magari zimesimama, bado maafisa wanasaidiana ili kuzima gurudumu iliyoweza kuchomwa katikati mwa barabarani. Tutaweza tu kulipiga kambi hapa ili kujuza watazamaji wetu kadri mambo yanavyojiri. Kutoka kwangu sasa tutaweza tu kulipunga unyunyu na katika Citizen, Sema na Citizen, na tutaweza tu kurudi na kuendelea na mada yetu.